5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1. Let's go!
Let's go! Wow!
Shangwe na vigelegele. Ule wakati tunaosubiria,
Wasafi Soap, sabuni ya mche
Makofi mengi sana.
makofi mengi sana.
kwa matumizi ya usafi wa aina zote.
Bidhaa mpya kutoka Wasafi.
Wasafi Soap, usafi kama wote.
Makofi mengi sana.
Sasa inapatikana Tanzania nzima. Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima. Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.
Makofi mengi sana.
Bana, makofi kama hayajatosha hivi, hebu twende tena bana.
Eh? Makofi mengi sana.
Kofi mengi sana.
Sijasikia makofi mengi sana. Piga kelele kwa Wasafi Sabuni.
Sasa Mheshimiwa Jafo, mimi nikiwa kama mmoja wa vijana wa Kitanzania ambao kiukweli ukiniwekea fursa naondoka nayo, sifanye masiara kabisa. Na siku ya leo Mheshimiwa Jafo, nimekualika hapa, tunataka kutambulisha kitu chengine, jambo lingine kutoka taasisi hii ya Wasafi. Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara, nataka nikuambie ukweli kabisa, jambo hili ama bidhaa hii ni matunda ya uongozi mzuri wa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita. Pasingekuwa na uongozi mzuri wenye kutengeneza mipango kazi mizuri, amani nzuri, leo hii isingewezekana sisi kufikia kwenye hatua hii ya kutambulisha bidhaa hii ya sabuni. Pengine tulipoanzia tungekuwa sasa ndio tunaelekea kudidimia kabisa, lakini kwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, tafsiri yake ni kwamba uongozi mzuri tuliokuwa nao, serikali nzuri tuliokuwa nayo ndio inachangia vijana kama sisi kuweza kuona fursa na fursa hizo kuweza kupata miundo mbinu mizuri ya kuweza kuifanyia kazi. Pasipo kuwekwa taratibu sahihi, maana taratibu zinawekwa na serikali, pasingekuwa pana taratibu sahihi zilizoandaliwa na serikali, leo hii isingewezekana. Na ndio maana mwanzo nilizungumza kwamba katika awamu hii ambayo imefungua fursa za viwanda, za biashara na fursa mbalimbali za kiuwekezaji, kama vijana tutashindwa kupiga hatua, tutakuwa ni makosa yetu ya kwanza sisi wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakwambia ukweli, bidhaa hii haijatoka tu kwa kukurupuka, na bidhaa hii haipo tu kwa sababu ni jina, hapana. Nitakwambia ukweli, mwaka jana kabla ya kutambulisha rasmi, kwa sababu mpango rasmi ulikuwa kutambulishwa mwaka jana, hauwezi kuamini Mheshimiwa Waziri, tumeziweka sokoni. Ile kuweka sokoni tu ndani ya wiki moja, less than wiki moja, mzigo wa kontena 30 ulikatika pap, na hatujatangaza popote. Ilibidi kuzuia matangazo, maana ilikuwa ni kitu cha ajabu sana, maana biashara nyingi zinataka zifanye matangazo ndio mzigo uende, lakini tumeweka kujaribu kuangalia watu wanapokeaje bidhaa. Tukutaka kuanza kwa makelele ili watu wanunue au wapende kitu kwa sababu tu ni watu fulani, hapana. Tutaka kutest, je, watu wamependa ubora huu ambao umethibitishwa, wameridhika nao? Mheshimiwa Waziri, tulipoweka Ilibidi kuzuia matangazo, maana yake demand ilikuwa kubwa kuliko mzigo ambao tumekuwa tumeutengeneza. Ikabidi kwanza kuandaa upya, kutengeneza upya mzigo mwingine mkubwa zaidi, na ndio mpaka siku ya leo kuja hapa kuitambulisha rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara, nikuthibitishie kwamba vijana wako katika hili hatujakurupuka na hatutotaka tukuangushe. Tumeweka bidhaa ambayo iko bora, bidhaa ambayo inaweza kuwa msaada kwa mama zetu, kwa dada zetu, kwa sababu wao ndio watu wa kwanza ambao wenye hadha inapokuja kwenye swala la ufuaji, la uoshaji vyombo, lakini kwa ujumla usafi katika nyumba. Na tukasema wengi wetu sisi kiuhaki na kiukweli tumekuwa tukilelewa sana na mama zetu, tumekuzwa na mama zetu. Tukasema ni nini haswa wakati huu kama Wasafi tutakuja na kitu gani ambacho isiwe tu biashara, lakini itakuwa ni moja ya jambo ambalo umeweka msaada au umeenda kumwezesha au kumpunguzia tabu mama yetu. Tukaja na sabuni tukiamini kwamba dada zetu, mama zetu, sasa yale mambo ya kuchubuka mikono hayatakuwepo tena, mambo ya kutumia nguvu kubwa, yani mtu sasa anafua sabuni kana kwamba mpaka akija mume tena yuko hoi na ufuaji, anashindwa kutoa huduma zake kwa mume. Mtu yuko hoi na kuosha mivyombo, dada zetu hao wakazi. Lakini sabuni hii, mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu tuwe mfano bora na kukupa sifa wewe, kukupa sifa rais wetu kwa fursa hizi alizotengeneza. Na niseme sasa rasmi sabuni hii inapatikana madukani kote. Ukifika waulize nataka Wasafi Soap, sabuni ya Wasafi, utaipata.